Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wajawazito katika kata ya Bwambo wilayani Same mkoani Kilimanjaro wanadai kufungashiwa uchafu wa damu kwenye mifuko ya plastiki kupeleka majumbani kwao, ikiwemo kondo la nyuma baada ya kujifungua kutokana na zahanati hiyo kukosa shimo maalum la kuchomea taka. Wakizungumza na MCL Digital kwa nyakati tofauti, wanawake katika kijiji hicho wameeleza kuwa zahanati hiyo haina choo, bafu wala maji ya kuoga wajawazito baada ya kujifungua, hali ambayo wamesema inamdhalilisha mwanamke.
Hali ambayo iko hapa ni mbaya, kwa sababu wamama wakijifungua, kondo la nyuma wanabeba kwenye Marlboro wanapeleka nyumbani. Kwa hiyo ni kumdhalilisha mwanamke hususan katika kata hii ya Bwambo. Kwa hiyo tunamwomba waziri wa afya achukue hatua ili hali hiyo iweze kuisha.
Mmoja wa wauguzi wa zahanati hiyo, Mary Stella Msuya, amesema kuwa tatizo hilo ni la muda mrefu na kwamba wao wanapata shida kubwa kumwambia mwanamke abebe taka za kupeleka nyumbani.
Naeleza changamoto ya kina mama wanapojifungua. Hatuna choo, hatuna shimo la kutupia kondo la nyuma. Sasa inabidi mama wakijifungua hapa wanabeba kondo lao wakapeleka huko nyumbani, waenda kutupa huko huko nyumbani, kwa sababu hatuna hata choo. Sasa ndio hilo sasa linatusibu. Tunapata changamoto sana kubwa sana ya kuwaambia akina mama wabebe nani, wabebe kondo la nyuma. Sio sahihi kuambia akina mama wafanye nini, wabebe takataka zao wapeleke huko. Na sisi hapa tuna.
Kwa upande wake, muuguzi mkunga wa zahanati hiyo Daudi Christopher amesema kuwa zahanati hiyo inakumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo chumba cha kupumzishia wagonjwa pamoja na wodi ya wazazi kukosa maji kabisa.
Changamoto ya pili ni upungufu wa vitanda katika zahanati, kwa sababu hatuna examination bed, hatuna hata vitanda vya kupumzishia wagonjwa pia ni vichache, maana tuna viwili tu. Kwa ukipata watu zaidi ya wawili, basi hawatakuwa na sehemu ya kupumzikia. Changamoto nyingine ni kwenye vyumba vyetu vyote hatuna maji, hatuna running water. Kwa hiyo ukihudumia mgonjwa inabidi utoke nje uende ukanawe kwanza pembeni, alafu ndio urudi uje uendelee na procedure.
Na special mention ya nani ya labor ward, kwamba labor ward unakuta hamna maji.
Pia changamoto nyingine, hatuna autoclave kwa ajili ya kutakasa vyombo.
Mganga wa wilaya ya Same Dr. Godfrey Andrea amesema kuwa hajui changamoto hizo zinazoikabili zahanati hiyo na kwamba atafuatilia suala hilo kwa ukaribu zaidi. Zahanati hiyo ambayo inahudumia zaidi ya wakazi 5,000 pia inakabiliwa na changamoto ya kukosekana kwa maji, choo, bafu, hali ambayo imekuwa ni tatizo la muda mrefu.